Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV. Okay, uhaligani mtazamaji wa Ga Power TV. Naitwa John Justin John Alet na hii ni time nyingine tunapata wasaa mzuri wa kupiga story, kupeana habari juu ya matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yamejiri. Hii ni Rated Voice ya John Justin John Alet kama nilivyokuambia hapo mwanzo, lakini kama ndo kwanza umejoin na sisi, fanya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe kisha turn on notification. Ni ule mwendelezo wa kupeana habari, kupiga story na baadhi ya wasanii ambao wanafanya shughuli zao za muziki huko nchini USA, na leo niko na ndugu yangu. Oya mzee, issue vipi?
Ah, fresh fresh boss, salamu.
Safi tu za kwako.
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu baba.
Ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kwenye microphone za Ga Power TV, nani anaongea?
Hapa unaongea na Igwe Hele Pepo Joseph, the only one, true king,
Jina kama lina Kifaransa kwa mbali. Kwanza, kwa nini Igwe Joseph? Igwe maana yake nini?
Mfalme.
Oh, so you are the king.
I'm the king. I'm the chief. Mimi ni chief.
Okay, mi nitaanzia hapa katika wasifu wako wa Instagram. Wewe ni mwimbaji, cha kwanza ulichokiandika, lakini kuna kitu pale ulikiandika kwamba God first. Wewe unaamini sana katika uwepo wa Mungu?
Yaani, ebana, bila Mungu there's no going anywhere, I'm telling you. Yaani Mungu ndio kila kitu kabisa.
Okay, sasa katika mazingira hayo, unajua tunaishi katika mazingira ambayo watu wanakuwa na imani zingine. Kwa mfano, kuna watu wanaamini kwenda kwa waganga labda kusafisha nyota. Wewe kwa upande wako hujawahi fanya hivyo?
Ah, so ndio maana nasema kuna mtu Mungu first means, yani yeye kwanza, kipaji ni yeye.
Okay.
Unaona? Kila kitu, nyota ni yeye, sio kuongeza, sio kupunguza, yani kila kitu ni yeye.
Okay.
Unaona?
Okay, let's get back to your music. How do you operate the game of music for now?
The game of music right now for me is, yani imetoka from, ilikuwa kwenye level 5, hivi imefika kwenye level 100, to be honest right now.
For real?
Yes sir.
Yani 100 kutoka kwenye 5 sasa hivi uko kwenye 100. Kwa nini?
So before muziki ilikuwa tu ya just let's tufanye tu muziki, unaona?
Okay.
Now it's not let's just do muziki. Now I'm trying to leave a legacy. You know, I'm trying to leave something for myself and for my kids, unaona?
Okay.
So upande cha muziki mimi usually before I was just ilikuwa for fun, but now kipato kimepanda.
Okay.
So like my performs zote zime update. So I get a little, you know.
Ah, okay. Kwa hiyo kwa sasa unafanya muziki wa kibiashara, sio ule muziki uliokuwa ukifanya mwanzo.
Yeah, yani right now it's business tu kabisa.
Okay, kuna wasanii hawaelewi kwamba kwenye muziki kuna pesa. Hebu wafumbue macho kwamba muziki ni pesa.
Hao wanafanya fanya mziki, wana spend so much time, yani hawajui wanakifanya baba. Mziki mna pesa tena sana. Unaona? Na hizi performance uko nafanya, cha kwanza performance kubwa sasa hivi ya kukuletea pesa wala mapato ni YouTube.
Okay.
Unaona, ni YouTube. Yani YouTube, pesa unapopata YouTube wewe peke utashangaa.
Okay, sasa Igwe ni kutoa hapo kidogo.
So
Mimi nakufuatilia, nimeangalia hata utaratibu wako wa kuposti.
ndio
Kiukweli kuanzia kwenye covers, cover ni nzuri, unakuwa na mtu, ni mtu unatengeneza cover nzuri. Hapa kuna investment. Sasa ndio muziki unatengeneza hela, lakini vipi katika swala la kuinvest?
investment, swala la investments watu wanapaswa ku go all the way. Ndio wanasema muziki ni pesa.
Okay.
Hawezi kufanya muziki bila pesa.
Okay.
Wasanii wetu wengi wanafanya wana invest lakini hawarudishiwi. Unaona, nothing is coming back.
Okay.
Unaona, mimi na invest, najua nitarudishiwa, and I don't just invest to anybody.
Ah. Okay.
Na invest mule mtu najua bana, huyu akinifanyia cover, connections zitakuja.
Ah, okay.
Unaona, yeah, huyu nikiposti bana, hapa nitapata follow, nitapata comments, nitapata watu wapya. Unaona,
Okay, Igwe Joseph, kwenye nyimbo yako inatambulika kwa jina la Ikekelebe.
yes sir.
Kwanza nianzie hapo. Maana Ikekelebe ni nini? Yaani the redefinition of Ikekelebe.
Iwe hivyo tu.
Ah, okay, iwe hivyo. Ni Kibembe.
E, ni kibembe kama kibembe Kiswahili, kibembe tu ya tu kibembe.
Okay, kuna watu wanasemaga kwamba kuimba Kibembe sijui nini kulikuwa na malumbano hapo.
Wewe kwenye swala zima la kuimba Kiruga chako liko vipi?
Bana, mimi msanii kwanza, uko wasanii hapa USA kufungua mziki wa Kibembe kwa huu wetu wa love wala R&B au Afro, mimi nilikuwa wa kwanza, to be honest.
Okay.
Bado mpaka mimi nilikuwa wa kwanza, na ndio kulitokea neno hele pepo, unaona, hele pepo, yaani ni upepo tu, unaona.
Okay. Okay. Okay.
So kuimba lugha yako most of the time it makes you proud and ina make wengine watu proud.
Okay.
Oh, huyu ni wa kwetu, unaona. Mimi I won't go far, but I grew up in Tanzania, but tena nikakuja ku grow up in America.
Yeah. Okay. Okay.
So nikiongea sema, oh, Kibembe sio lugha yangu ya kwanza, ni lugha yangu ya pili.
Okay.
Kiswahili is my first language, unaona.
Okay.
But Kibembe is because that's my pops, that's my mother language.
Okay.
Unaona? Oh, let's say that's home.
Okay.
You can't forget who you are. So don't ever forget what you are.
Okay, unatumia gharama gani kwenda photoshoot? Maana naona una picha kali sana. Wewe unatumia gharama gani kwenda photoshoot?
But like I said, everything is events. My pictures, any photos, usually, nafanyaga photo shoot. I know not, it's different, different outfit. So 300, I know for 300 nitapata couple pictures for cover zangu.
Okay.
So kila cover I already know nitatoa picha tofauti.
Okay.
So yeah, that's hapo kwetu. I mean, everything is expensive. Photo is expensive, studio expensive, videos, kila kitu ni expensive.
Okay.
So you have to know who you going to, mwenye atakusaidia, unaona.
Igwe, umeoa
Ah, bado, but soon, soon, soon.
lakini una mtoto.
Nina mtoto.
Aha, mama mtoto yuko wapi hapo tujue sasa. Soon utaoa, una mtoto lakini hujaoa.
Ah, soon. Ndio, nina mtoto, mama mtoto yupo, lakini yupo hapa ki together.
Okay.
Tuli have issue back in the days, but so unajua utoto, lakini tupo tu.
Ah, okay. Kumbe na wewe unaafiki kwamba ulikuwa ni utoto.
Yeah. Yeah.
Igwe, leo ni siku ya Throwback Thursday. Ni kitu gani ambacho wewe una kumbukumbu nacho siku ya leo kwamba kilikotokea zamani leo unakikumbuka?
Leo eban wengi walisemaga si I will never go anywhere, like whatever I do, si, yani sita process, my process will always gonna be down.
Okay.
But today kabisa, yani I'm way bigger than where everybody saw me before.
Okay.
So and today I'm reminding myself that 10 years ago people told me, ah, achana na huyu, will never go anywhere. Lakini kwa sasa hivi I'm where I'm supposed to be.
You are somewhere where you ulikuwa umepategemea kwa muda.
Somewhere I'm supposed to be. Yeah.
Basi mimi nikushukuru kwa time yako, lakini nakupa sekunde 30 za kuzungumza na mashabiki zako.
I'm somewhere. Welcome. Well, to be honest, I have some, yani, ndio maana nimesema huu mwaka I never knew kama nina mashabiki like that. Yani kuna kipindi najiona niko somewhere where I'm happy with people.
Okay.
Unaona? Especially my fans, unaona?
Yeah.
Yaani, wananionea, washaanza ku, the way they looked at me is different. They are proud of me.
Okay. Yeah.
They're loving the man that I'm becoming. They're loving the music that I'm producing. And most of my music right now, before ilikuwa too, I just want to do it.
Okay.
But now it's more like, hey, I know people are really listening to my music. And most of my music, to be honest, it's banging after bang, another bang after another bang. It's a hit after, and it's inakuwaga kutrend too.
Okay.
So now I'm doing it for them because I believe in them and they believe in me.
Okay. Okay. Basi mimi nikushukuru.
So all love, all love to them kabisa, especially all my fans love and my families, mostly my fans too. Ni love kwao.
Okay bwana, mimi nikushukuru sana kwa time yako bwana Igwe Joseph the King.
Yes, sir.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.